Licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kupambana na ugonjwa wa Dengue kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bado ziko changamoto ambazo zinajitokeza. Je, serikali iko tayari kubadilisha aina za dawa zinazotumika kuwagaia wenyeviti wa mitaa dawa za chenga ili wananchi washiriki vizuri kumwaga hizi dawa katika maeneo ya kwao na kupunguza ugonjwa huu ambao sasa hivi unaweza kuwa tishio katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine? Mheshimiwa Naibu Spika, mbu hao sasa wanaingia kwenye mabasi, wanaingia kwenye magari, wanaingia kwenye masanduku, wanaingia katika mikoa mingine. Kwa hiyo naomba serikali sasa kama wana uwezo watupe dawa za chenga ili wananchi tushiriki kumwaga dawa hizi katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Zungu kwa swali lake zuri kuhusu mikakati ya kupambana na mbu anayesababisha homa ya Dengue. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ahidi wabunge kwamba tayari suala hili la kutumia aina mbalimbali za dawa kwa ajili ya kuangamiza mbu pamoja na viluilui wanaosababisha mbu limeanza kufanyiwa kazi na serikali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Zungu kakaangu, ndani ya siku mbili hizi tatu serikali itatoa kauli rasmi bungeni jinsi gani tumechukua hatua za kupambana na ugonjwa wa homa ya Dengue. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie bunge lako kuwasisitiza Watanzania, hakuna aina nyingine yoyote ya kupambana na homa ya Dengue zaidi ya kutokomeza mbu ambaye anasababisha ugonjwa huu. Kwa hiyo tunalipokea ushauri wake na tumeanzisha kikosi kazi cha tunaita vector control specialist kwa Kiswahili, wataalamu wa kuangamiza mbu ambao tumewachukua kutoka vitengo mbalimbali ndani ya serikali ili sasa watuelekeze hizi dawa ambazo tunatumia kuangamiza mbu labda hazifanyi kazi, na kuna watu wanadhani labda inaweza ikawa, lakini ni ngumu, labda ni weapon of mass destruction, kwa sababu mbu wa sasa hivi wamekuwa ni kidogo sugu, hawawezi kuuliwa kwa dawa ambazo tumekuwa tukizitumia. Mheshimiwa Zungu, nakubaliana na wewe kwamba hili ni changamoto na ndani ya siku mbili tatu tutatoa kauli ya serikali.